Mpendwa mtazamaji, zungumzia kwa ufupi madhara ambayo yanaweza yakampata mtu kwa kutumia dawa kiholela. Kitaalam, kila dawa ina madhara. Hakuna dawa ambayo ni salama kwa 100%. Tunazitumia dawa pale ambapo ni lazima, ni muhimu sana tutumie dawa, na mara nyingi tutumie dawa kutokana na ushauri wa mtaalamu wa afya. Kuna watu ambao wana mazoea ya kutumia dawa bila kupata ushauri wa mtaalamu wa afya. Mtu anaweza akaamka kichwa kinamuuma, anaenda kwenye duka linalouza dawa lililo jirani, ananunua dawa anazojua yeye, anatumia labda yeye mwenyewe au kwa ushauri wa yule mtu ambaye yuko katika lile duka la dawa. Dawa zinaweza zikakuletea madhara kiafya wewe mwenyewe, katika maana ya kwamba inaweza ikaathiri utendaji kazi wa mwili wako. Dawa pia zinaweza kusababisha usugu, kwamba kama unatumia dawa kiholela, basi maambukizi ambayo uko nayo, kwa sababu kama unaenda kununua dawa mwenyewe, unaweza kutumia dawa bila mpangilio mzuri wa kitaalamu katika maana ya dozi ambayo inatosha kwa ajili ya kuweza kukutibu. Kwa hiyo hii inaweza ikasababisha wadudu au ambukizo ambao unao usiweze kupona, na usipopona kwa sababu tayari umeshatumia dawa, unaweza wale wadudu wakapata usugu, kwa hiyo dawa zile zikawa haziwezi kukutibu tena. Lakini pia dawa zina madhara. Hii tunajua ini katika mwili wetu ni kiungo ambacho kinahusika katika kuchuja sumu. Kwa hiyo dawa pia ili ziweze kutumika vizuri mwilini huwa zinapita kwenye ini. Kwa hiyo unapotumia dawa kiholela, maana yake unafanya ini lako linakuwa na kazi ya ziada ya kuchuja hizo dawa kwa ajili ya kutumika mwilini. Kwa maana hiyo unaweza ukapata madhara kwenye ini. Lakini kuna dawa pia, hasa dawa zile ambazo watu wanazitumiaga kwa ajili labda ya usingizi, mtu hapati usingizi anaenda kununua dawa anakunywa. Kuna nyingine ambazo huwa zinaleta utegemezi. Maanake ni kwamba wewe sasa inaweza ikafikia kipindi huwezi kupata usingizi bila kutumia dawa. Kwa hiyo hili nalo ni tatizo. Na kwa hiyo kwa madhara hayo machache, ningependa kuwaasa watazamaji wa kipindi hiki kwamba tafadhali usitumie dawa, iwe ni dawa ya aina yoyote, bila ushauri wa mtaalamu. Kichwa kama kinauma, nenda hospitali kapate vipimo, utibiwe chanzo cha maumivu ya hicho kichwa, ili usijiweke katika hatari ya kutumia dawa na ukaweza kupata madhara. Natumai tutakuwa tumeelewana, ndugu mtazamaji.